Bwana, mambo vipi? Bado tupo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa. Nikukumbushe kwamba hii leo Simba mnyama mkali anakwenda kuminyana dhidi ya Horoya katika uwanja huu. Na mashabiki wa Simba kama unavyojua tayari wamekwisha anza kujitokeza na kuanza kutafuta position kuweza kuingia. Nipo na babu yangu hapa. Kama unavyomuona kapigilia misumari ya Simba Sports Club, mnyama mkali. Si kofia, si miwani, si kiatu. Babu, heshima yako.
Ah, safi.
Naona umepigia vitu vya Simba Sports Club chini mpaka juu. Kwanza naomba uniambie kwa nini umepiga tofauti na watu wengine au umevaa tofauti?
Ah, unajua mimi ni mnyama. Mnyama labda muda wote ni Simba, ni damu. Alafu mimi na Simba nimetoka nayo mbali sana. Toka mwaka 77 niko Simba mpaka leo hii.
77. Na kadi ya wanachama unayo?
Kila kitu
Na kadi ya wanachama pia unayo.
nayo.
Sasa leo babu, Simba anacheza hapa na Horoya. Mchezo wenu wa kwanza mkacheza kule Guinea na Horoya. Horoya aliwatandika kipigo cha bao 1-0. Pape akaenda kuwapiga goli la dakika ya 18. Hii leo mnakuja kujiuliza hapa kwa Mkapa, na ni mchezo kama wa fainali, maana yake mkishinda leo mna robo fainali. Nini unategemea kutoka kwa Simba yako siku ya leo?
Na kwa kweli leo Horoya anakufa bao 3. Yaani bila majibu. Yaani tumemwandalia supu safi sana ya mawe leo.
Anakutana na supu ya mawe. Horoya huyu ambaye alikufunga kule Guinea.
Ya huyo ambaye alinifunga, yaani kule alinifunga kwa bahati mbaya. Kwa sababu kule nimekosa, ukiangalia Boko alikosa magoli mengi sana. Chama naye alikosa goli moja. Yaani angekufa kule kule. Lakini hapa kwa Mkapa, kwa machinjio hapa ya kila siku, hatoki mtu hapa.
Babu, lakini hapa Mwarabu alikuja mkawadoro, yani mkalegea mkapiga goli 3.
Ukumbuke mimi na uzoefu na mechi za kimataifa. Unakumbuka mimi nilimtoa Zamalek nikamvua ubingwa nyumbani kwake. Ukumbuke hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Horoya ni mtoto mdogo sana. Leo anakufa. Kwa Mkapa hatoki mtu hapa.
Sasa nini babu kinasababisha nyie mnakuwa mnapata nafasi nyingi afu mnashindwa kuzitumia?
Hapana, sasa hivi tumerekebisha makosa. Sasa hivi tuna mwalimu Brazili yuko vizuri sana na timu yake, ameisuka vizuri sana. Na leo ni kichapo.
Sawa sawa babu, milioni 5 za mama hii leo mmetengewa. Za chini chini zile za ndani. Nasikia wao wamewekwa milioni 100 kwa kila goli. Unaona mnatoboa kweli?
Yaani tunatoboa. Unajua mama lazima isapoti Simba. Simba ndio timu peke yake Tanzania inaweza kuingiza fedha za kigeni hapa. Hakuna timu zaidi ya Simba. Huo ndio ukweli wenyewe.
Simba ambaye anaweza kuingiza pesa za kigeni zaidi kuliko.
Yaani ile ndio maana tumeandika Visit Tanzania. Hakuna mwingine timu nyingine inayoweza.
Ah, kumbe ndo maana yake.
Hao wengine wanaiga tu, ni photocopy tu wanaigiza hawa.
Du. Kwa hiyo nyinyi mmeweka Visit Tanzania, lakini kuna mwingine ameweka nembo ambayo sio ya kuvisit Tanzania. Yeye ameweka nembo ambayo sio ya kuvisit Tanzania. Unadhani wewe ndo unastahiki kuwa kama mzalendo wa timu kwa sababu wewe ndo unawaalika wageni waje ndani?
Kabisa wewe unaona wao wanajiita wananchi. Sisi ni wenye nchi.
Kumbe ndo maana yake.
Si ni wenye nchi hii bwana. Simba ni klabu ambayo yani katika Afrika ni ya kwanza hii hapa Tanzania.
Kweli?
Kweli?
Bana, kama unavyomuona babu anatamba na tambo zake kwamba hii leo Simba Sports Club anakwenda kuondoka na ushindi hapa bora. Kila mmoja ambaye anakutana naye ananiambia leo ni goli 3-0.
Kabisa.
Au mmepanga babu?
Yaani mimi nakuambia amna, huo ndio kweli wenyewe.
Au mmeambia na mashabiki wa Simba? Na unategemea nani leo anakwenda kuweka hizo kamba tatu? Mchezaji gani unategemea leo anakwenda kuweka kamba tatu leo?
Leo Chama anaweka, alafu Baleke anaweka, Firi anaweka.
Wote hao. Au kwa au mzee Sakho Pape Osman. Mzee wa kunyunyiza. Mzee wa kunyunyiza.
Alafu mwenyewe nipo tu.
Wewe. Bwana babu, mimi nakutakia mchezo mwema.
Haya, shukrani.